Nimekuletea Bujra awe mume wako akuoe.
Sasa baba, najua kweli wanitakia mazuri, lakini sasa mbona wanifanyia hivi?
Na kufanya vipi bwana? Bujra huyu tabia njema, watakaje Sofi?
Ah, mi baba, mimi siko tayari bwana, mi niko na mtu wangu. Alafu wewe Bujra bwana, wewe ni mtu mzima, mbona wafuata mila za kitambo? Yaani wapatwa pale kwa wazolewa waja tu hivi hivi. Mi nakujua wewe, wajua napenda nini. Mi na wewe hatujawahi kuwa pamoja hivi, sasa wakubalije kuja kunioa hivi? Mi sitaki baba, mi nina mtu wangu.
Huyo mtu wako mbona hajakuja hata siku moja hapa huyo mtu wako? Salamu alaikum Bujra.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Habari za masiku bwana.
Nashukuru bwana mzee Bunde.
Ndio. Nilikuwa kuna hamu sana kukutana na wewe bwana.
Naam.
Unajua mimi bwana na mabinti zangu wawili ningependa umuoe yule Sofia bwana. Unasemaje?
Binti yako Sofia muoe mimi?
Kwa sababu hapa sijaona mtaani, naona wewe ndo ambao unamfaa kabisa. Naam.
Baba, haya ni maamuzi yako ama ni nini?
Sofia ni binti yangu na muda mrefu sana pale hajakuja mchumba yoyote kumtaka.
Sawa, mimi sikatai.
Naam.
Kama unavyojua mimi pia sina mke.
Naam.
Lakini baba, mabinti wa siku hizi wenyewe wana watu wao.
Watu gani hao Bujra, mbona hawajaletwa nyumbani? Singekwisha kuja posa bwana. Kwa hivyo chombo kiko bwana Bujra, vipi?
Lakini mzee, sijua hali zangu mimi sijajipanga kimapato nini.
Allahu Akbar. Wewe usijali mambo ya mapato na nini bwana, ni jambo la kheri bwana. Naam.
Basi sawa.
Naam.
Sawa.
Twende.
Sawa.
Twende zetu.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Wazee wangekuwa kama nyinyi, mabinti wasingebaki nyumbani.
Wallahi.
Wallahi, maanake mabinti wanabaki nyumbani kwa sababu wazee wameachilia nafasi kama hizi ambapo ni sawa kabisa umtafutie binti yako mume wa kumuoa. Mimi nashukuru bwana.
Twenzetu bwana.
Haya.
Mimi narudi zangu kama
Ituuze galia, sikia, mitunda mbona usinetee. Twende huku.
Huku ndo kutenge tahanani.
Tenge tahanani hutoa hata kupika ukanipikia porojo kisha ukaniambia sinene mke wangu tanena.
Kwanza mume wangu anza tena anza.
Basi pole pole mke wangu wewe.
Mimi sijazoea makelele.
Hutaki matafa shisa huyazoea kukelele ni usome Qur'ani, usome Qur'ani ukishikwa na stress mtu usoma Qur'ani mke wangu.
Basi Aisha, mimi nataka leo nifurahishe na kitu kimoja.
Nikufurahishe nini mke wangu?
Mimi nataka smartwatch.
Ni
Uninunulie smartwatch. Manake presha yangu ishuke zaidi ya hapa. Nataka smartwatch.
Sasa mke wangu mwanangu smartwatch ni nini?
Wewe hujui smartwatch hapo ilipofikia.
Sikunena Kiswahili.
Nataka saa, mimi nataka saa.
Sahi. Smartwatch. Atende kakutu. Bataka smartwatch basi. Pressure itashuka.
Smartwatch Itashuka.
Twende. Tuangalie smartwatch. Nani tune wewe si twende tena kwa kutuku.
Mimi nataka smartwatch nipeleka huku, mimi narudi zangu kama nilivyo.
Ituuze galia, sikia, mitunda mbona usinetee. Twende huku.
Huku ndo kuna smartwatch sasa.
Basi twende yumbe.
Na mimi kikosa smartwatch mume wangu.
Nani ukawa umekunda sura kama kifumbu na hiyo yao wala si haki na hiyo.
Sasa smartwatch mimi nakwambia.
Mimi ukwambia ndo kutukulia smartwatch ndo kukutukulia mimi mke wangu.
Twende, twende.
Mimi si duyuti shekhe. Mimi si duyuti tituze twende.
Basi utaniangusha na pressure makelele tu.
Na anguka kwani utaanguka kwenye matumbo yangu? Ndio kununulia smartwatch wewe umekuwa urudi nyuma yumbe. Leo ukatukue hiyo smartwatch.
Kelele tu kila saa.
Sio nataka smartwatch mke wangu. Basi sasa
Nataka smart.
Hello.
mimi ndo kupeka dukani utapata smartwatch. Ila tafadhali usinitue tu wewe ukawa uko namna yao garagaza.
Sawa, basi na wewe usinitukane mbele za watu.
Sikutukani mke wangu, sikutukani, tunaenda tukupeka utakacho.
Twende.
Salamu alaikum. Amuyambo. Hamuna neno. Masultani tumekuya. Nimekuwa kuntukwa mke wangu ataka smartwatch pressure zinshishie useni. Kupika hayui baudhi ili.
Mume wangu ushaanza nibishe bila wanaume wote.
Basi Sikukwambia usili.
Mimi sitaki mambo hayo.
Kuta sura kama kifumbu na ile huwa. Twende huku bwana. Ukawa huikamua kama ukamua uchui wewe na sura ukaikunda hiyo ukaifanya kama bikidude ituze la. Mtoleni smartwatch. Useni mtoleni smartwatch. Na hapa mmesikia kuna ofa ya makava ya iPhone. Ukinunua 5 kwa 500 mtoleani.
Mume wangu jamani.
Baby. Okay baby, okay baby. Sasa wacha mimi nachukulia wewe. Hapa nataka kuja na wewe tatia sana wewe. Wewe wacha andikia mimi lip shiner, eyeshadow, pini ya watoto. Okay, ingine andika kwa message mimi naletea wewe, tafanyia shopping wewe.
Taki wewe kuje, taki wewe kuje. Kushafika Dubai mimi. I like that decoration on point. Oh, Barjoni. Pia wewe iko kushafika Dubai.
Bajan.
Eh.
Sana bwana.
Asante.
Naam. Sofi. Sofi.
Abe baba.
Hebu njoo hapa. Naam.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Sasa hapa kuna habari njema bwana. Nimekuletea Bujra awe mume wako akuoe.
Sasa baba, najua kweli wanitakia mazuri, lakini sasa mbona wanifanyia hivi?
Na kufanyia vipi bwana? Bujra huyu tabia njema. Watakaje? Sofi.
Ah, mi baba, mimi siko tayari bwana, mi niko na mtu wangu. Alafu wewe Bujra bwana, wewe ni mtu mzima. Mbona wafuata mila za kitambo? Yaani wapatwa pale kwa wazolewa waja tu hivi hivi. Mimi nakujua. Wewe wajua napenda nini? Mimi na yeye hatujawahi kuwa pamoja hivi, sasa wakubalije kuja kunioa hivi? Mimi sitaki baba, mimi nina mtu wangu.
Huyo mtu wako mbona hajakuja hata siku moja hapa huyo mtu wako?
Baba.
Yu wapi sasa mtu wako? Mlete mtu wako basi.
Mimi nitamleta lakini siko tayari kuolewa na Bujra, mimi sitaki.
Nakwambia mlete mtu wako hapa tumuone.
Sawa, naenda kumfuata lakini mimi kuolewa na Bujra baba mimi sitaki.
Tumsubiri hapa. Tumsubiri hapa.
Wewe vipi wakubalije bwana?
Sasa Bujra.
Ah, mimi nakwambia hata ndo nilikuwa nataka kutoka lakini nakusubiri sasa hivi. Umfika wapi ati? Hiyo barabara mwambie akulete karibu na kibanda cha nani cha chakula hapa karibu. Amwambie aje kuna mwembe hapa karibu. Ah, sawa.
Babe. Sasa mambo gani hayo? Huyo ambaye yuaja ni nani?
Sophie. Kwani mbona atupigieni simu ghafla ghafla hivi? Shida ni nini?
Ah, mimi naamua kukusurprise. Mimi ni mpenzi wako, kwani mpaka nikupigie simu nikitaka kuonana na wewe?
Lakini wakati mwingine unanipigia simu bana, mimi nina mambo yangu sasa hivi ujue.
Ah, mimi sitaki mambo hayo. Basi fanya hivi, twende nyumbani. Mimi nataka nikupeleke nyumbani huko, baba niletea mume na mimi sitaki.
Ah, hata afadhali. Hongera sana. Mimi sasa hivi namngoja bibi wangu. Sawa? Namngoja bibi wangu. Alafu wewe sasa hivi umekuja unanichukua niende kwa babako. Uliambiwa mimi nataka kukuoa mimi.
Au maneno ananiambia mimi?
Mimi hatujakaa mahali popote nikakwambia mimi nataka kukuoa. Mimi na mipango yangu kibeo sasa hivi kuna mpenzi wangu anakuja Sophie.
Wewe si unasema wanipenda, mbona niambie hivyo lakini?
Ah, sikiliza. Kama wewe una mambo yako, wakati mwingine kaa chini jitafakari yule ambaye anakutongoza nani. Sawa?
Lakini wewe si ulisema tutaoana.
Mimi sijakwambia kwamba nitakuoa. Mimi nilikwambia mimi na wewe tunakaa mahusiano basi mambo yaishe. Sawa? Mimi nina mpenzi wangu nampenda ujue.
Usinifanyie hivyo baba, niletea mume. Mimi sitaki kuolewa na wewe, mimi nataka kuolewa na wewe.
Hapana.
Mimi nakupenda, usinifanyie.
Hapana. Wewe vipi kwani uelewi?
Usinifanyie hivyo, mimi nakupenda, basi nisikilize.
Mwambie huyo babako, sikiliza. Mwambie huyo babako, sawa? Huyo mume aliyekutafutia ndo anafaa na wewe. Mimi siwezi oa mtu kama wewe bana. Mimi nina bebi wangu.
Kwani mimi nina kasoro gani mbona nifanyie hivi?
Mimi napiga ngoma bigi bigi. Ona mboga saba kitu. Hebu angalie, jiangalie. Jiangalie. Wewe nenda bana. Wewe nenda bana, muda umeenda. Namkusubiri bebi wangu hapa. Wewe vipi wewe? Wasichana wengine sijui yani wakati mwingine unapita unaenda tu unakanyaga unaenda basi. Mambo mengine baadaye.
Mme wangu mbona akakaa nyuma, lakini si ufanye haraka, wanung'unika tu njia nzima wewe.
Twende mke wangu. Sinunguniki mke wangu mwanankuu, tia istighfari, usoma dhikri bwana.
Ah, alhamdulillah.
Mke wangu saumu kali leo.
Pia nashukuru leo tembea na mimi uvaa viatu.
Sasa yewe yani wewe kuna mbele viatu kunichezea sherehe ama kuvaa viatu mbina kashika mkono kashika mkononi, hakuna neno mke wangu tena.
Ah, basi basi, basi mume wangu vaa. Basi vaa. Hivi nishakuudhi.
Ah, yamekuwa mambo mengine. Mimi naambia vaa viatu umekuwa vaa viatu, kivaa viatu umekuwa nkashfa sasa.
Ah, basi twende.
Sasa basi mke wangu, si mngeniruhusu mimi nikienda darasani saumu
Ah, bana mume wangu, uzidi. Sasa uende darasa, mimi nitaka kupika nyumbani, kama ni nini nitakuwekea kwenye TV uangalie mawaidha.
mawaidha. Sasa mimi mke wangu ni wewe ndo kupika, ndo kuifundisha kupika na mamako. Mimi nketi nyumbani mfanye nini? Si heri nende kaipumbaze ngawa saumu kwa kusikiza darasani pale.
Ah, bana mume wangu, mimi nitaka nikipika mwenyewe nisikie raha ukiwa hapo karibu na mimi, huwa roho yangu yaburudika.
Sasa ni YouTube iko.
YouTube iko kila kitu kiko mume wangu, ukitaka mimi nitakuwekea. Twende.
Nitaka uniweke ule shehe wangu, somo shehe wangu babako, mimi niwekea babako tu nisikize mimi.
Namjua, namjua. Twende, twende, twende mume wangu.
Mwenyewe babako nimaliza kinena kile kia.
Nini? Bikini. Ah, happy.
Trust. Sans. Ni vitu gani hivi? Bikini. Trust. Oh, mume wangu mwerevu. Acha nimpatie huko huko. Sunscreen. Sunscreen. Screen sehemu ya kuangalia. Sasa hivi vitu mbona hapa nyumbani sivioni? Hizo sijui bikini hapa nyumbani mbona havijaletwa? Acha niende nikadili naye. Kanitambua.
Basi.
Basi sawa, mke wangu, wewe ukiingia nitukulia tu mswala, mimi mswali, nitaka nswali sunna.
Sawa.
At least nisome some na Qur'ani karaha zangu angalau mbili hapo.
Hakuna shida mume wangu. Wewe utakacho mimi nitakufanyia.
Kisha wewe pika. Utanipikia ndo kufundisha.
Mume wangu nitakufundisha, lakini si ndio hivyo nakupikia.
Haya, sawa. Bismillah. Bismillah.
Ah, karibu mume wangu.
Asante mwanangu. Mama.
Naam.
Asalamu alaikum.
Wa salam. Ah, karibuni.
Vipi hali mamangu?
Jamani mama, asalamu alaykum.
Hakuna mswala kaswali?
Mswala huko.
Nataka mswali nisome na Qur'ani nitilie dua ukimfundisha ngawa ashike.
Ah, sawa, karibuni, karibuni.
Haya, asante mama.
Mwanamke kamwekea mumeo. Nakuletea mswala mume wangu.
Haya.
Haya, sawa.
Asante mama.
Pumzika.
Hakuna neno. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya rabbil alamin. Jalia mke.
Haya mume wangu, mswala ndo huno. Haya, na masafu hii hapa.
Haya. Asante mke wangu. Udhu ngawa nalitukua kutokea nyuma.
Haya. Waendelea, mimi niko jikoni na mama.
Haya mke wangu, makinika taratibu, sichome na mikono hii.
Haya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bujra. Bujra.
Naam.
Kuna hii risiti hapa. Hii risiti ninaipata kwenye zile nguo zako ambazo nilikuwa nataka kuzifua nilipokuwa nazikagua. Lakini mbona wewe mume wangu uko hivyo wewe? Hapa mimi nimeona bikini. Hapa mimi kwenye hii risiti yaonyesha wewe ulinunua Trust. Wewe mtu mmoja ukanunua Harpic. Wewe mtu mmoja ukanunua sunscreen, ile screen. Mbona hapa nyumbani vitu sivioni? Wewe mbona ni mchoyo Bujra, wewe ununua vitu vyako huko nje wala huko nje ulete hapa ndani. Sasa hii kitu kama bikini uilete hapa nyumbani tukaile bikini tukaiona. Hapa pana Trust. Ulete hapa nyumbani at least tule tufurahi tuenjoy. Waenda ununua vitu vyako wala peke yako. Sisi hapa nyumbani tunkaa ni haki gani?
Mke wangu ungeniuliza nini? Ungeniuliza. Juzi mimi sikuja na shopping hapo.
Ulikuja nayo?
Vile vidude vile nakwambia hizi chocolate hizi zile ndio zinaitwa bikini zile. Tutashindana hapa zile. Si ulikula zile tamu zile.
Ah, sasa mbona hukuniambia? Je, hii sunscreen ni nini?
Sunscreen hilo ni jina la mabuyu la kizungu. Ile chocolate ya mabuyu eh.
Oh, yale mabuyu. Basi mimi na panic na hii Trust.
Mke wangu na wewe. Si Trust nilikwambia mimi.
Nini?
Ah.
Ah, amba mimi naona vitu.
Trust vile vidude vya kwenye yogurt zile. Ndio zile ndio zinaitwa Trust.
Vile vitembe tembe. Oh, ile nyekundu.
Eh.
Oh, basi mimi nashangaa hii nini ama mambo mengine sijui maize.
Sasa mimi niwe mchoyo mke wangu sikuletee vitu.
Maize, sijui maize.
Ale, hii sikusumbue, hii Trust sijui bikini zote hizi.
Ah, kwa nina panic wewe.
Wewe ushakula, ushakula hizi.
Kumbe nishavila.
Ushavila.
Sasa acha nikaendelee kufua na shangaa mume wangu mbona yanunua vitu vyake, yuala vitu vyake atuletei.
Waambie huko mtaani mimi nishakula Trust. Mwambie yule rafiki yako mimi nishakula Trust, mume wangu alileta Trust nikala.
Sunscreen.
Nishakula sunscreen, mwambie bikini pia nishakula.
Ah.
Wewe kila kitu wala.
Basi acha nikaendelee kufua na shangaa mume wangu mbona yanunua vitu vyake aleti.
Ah, we kafue, kafue, wacha wasiwasi.
Ah, sawa, acha nikaendelee na kazi zangu.
Nini mama? Nachomeka moto. Pole pole pole. Angalau usipike tena, mimi nitapika, sawa? Usipike, angalia. Chukua shilingi 10 kanunulie chumvi mara moja je nitie hapa. Usipike mama, mimi nitapika. Angalia vile anajilalia, mimi nachomeka kule jikoni, nilikuwa najilalia pale na kosho lake lile. Amka, amka wewe, amka. Yaani mimi nakaa kule nachomeka, wewe ujilalia tu huku.
Nani?
Ah bana, mimi nilikuwa natumwa chumvi na mama, lakini chukua pesa ndo kanunue chumvi.
Mwanangu nani mke wangu?
Mimi nachomeka, chukua pesa kanunue chumvi.
Chomeka wapi la ndovu ngale?
Nipulize kwanza, nipulize kwa nguvu, mimi naumia.
Pole. Pole mke wangu. Sasa mama nani huyu?
Nasikia kelele, kuna nini?
Amechomeka mbona ameniambia nataka nikamnunulie chumvi.
Mimi nimelala hapa, nimesoma Qur'ani kidogo, nimepotelewa na usingizi, nimekuya yeye amenipiga makonde, taka kanunue chumvi. Ama ngapi?
Lakini mwanangu anchomeka, kamnunulie tu baba, kamnunulie nipike.
Ha?
Mwanangu anchomeka. Nenda kamnunulie tu chumvi nije mpike, sawa?
Ah, sawa.
Sawa babangu.
Sawa.
Haya. Pole mama, nenda.
Eh, Bwana Mungu mpa subira, yani nende katafute ntana kutoa yuwa la upale nde likatupije kishani mwanamke ametumwa chumvi amenipa mimi nde nkanunue. Eh Bwana Mungu, eh Bwana Mungu ntolea ndia pata chumvi ndo mutaiua chumvi na 10 mmeitupia.
Baba. Baba, afadhali hata ningekusikiliza baba. Huyu mvulana sie, mimi ninakwenda nikaona majanga huko vituko baba. Afadhali ningekusikiliza. Baba, mimi niko tayari kuolewa na Bujra. Niko tayari.
Bujra amemchukua Nuru. Sasa Bujra, hata usiwe na wasiwasi bwana. Mimi nina binti mwingine ambaye nilizaa naye na Msomali bwana. Sawa? Uko tayari? Sawa. Nuru? Nuru!
Haya.
Kuja kuja Nuru bwana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abo, nimesikia kila kitu, hata haina shida ya kunieleza.
Naam?
Mimi nimesikia kila kitu. Abo, mimi najua Bujra ni kijana ingine mzuri sana, ako na adabu na dini yake smart. Mimi yani hata sijui nasema aje, niseme tu ile hiyo maombi yangu imekubaliwa tu, wewe umeniletea mimi mwenyewe. Mimi niko tayari wallahi, naolewa na Bujra.
Ah, baba sasa mbona hivi?
Ashamuoa.
Kwani mimi nina nuksi gani sasa? Mbona baba ukubali usema Bujra wangu? Mbona unifanyia hivyo sasa?
Si ulisema una mtu wako wewe na ulikuwa tumsubiri?
Sina tena, baba na mtu wake pia huyo. Baba, mimi niko tayari kuolewa, mwombe Bujra arudi.
Pole basi, pole. Pole binti yangu. Sasa Sophie, sitakutafutia bwana. Takutafutia bwana mwingine, kuwa na subra. Sawa sawa binti yangu.